Ndugu watazamaji wa kipindi cha CPT TV, mpaka hapa tumejaribu kueleza kwamba utume wa wasomi. Kipindi cha kwanza tulisema tunatumwa na nani na tunatuma kwa nini. Kipindi cha pili tulijaribu kueleza kwamba ni wito, utume wa wasomi ni wito, maana yake inatoka kwa Mungu, ni mwaliko, ni kazi ya kimungu, na sisi tunajibu Mwenyezi Mungu wakati wa kukubali kuwa wasomi wanaopokea utume kutoka kwa Mungu. Kipindi cha tatu tumesema kuweza kujua Mungu anataka nini, tunahitaji kusoma mafundisho ya Mungu katika neno lake, katika Injili. Tunahitaji vile vile kusoma mafundisho ya Baba wa Kanisa, viongozi wetu, vile vile kusoma mambo kama Mtaguso wa Pili na Katekismo ya Kanisa Katoliki. Mambo haya yanatulisha kuelewa mpango wa Mungu. Sasa katika kipindi hiki cha nne tunataka kujiuliza swali, kutangaza neno la Mungu maana yake ni nini? Utume wa msomi ni kutangaza neno la Mungu na habari njema, tulisema katika kipindi cha kwanza. Sasa tujiulize, kila msomi anaitwa sasa kuhubiri kanisani au kuna namna nyingine ya kuleta habari njema ya Mwenyezi Mungu? Hapa tunaona kuna watu ambao wanaalikwa kuwa viongozi wa kufundisha dini, viongozi kama mapadri, kama maaskofu, kama walimu wa dini shuleni, au kama viongozi wa vyama ya kanisa. Hawa wana nafasi ya kufundisha habari njema moja kwa moja kwa mahubiri. Lakini sio kila msomi anaitwa kuhubiri kanisani, lakini bado yeye anahitaji kutangaza neno la Mungu. Sasa kwa njia gani atafanya? Kwa msomi mara nyingi itakuwa kwa njia ya kuwa shuhuda, kuonyesha kwa maisha ya kila siku namna ya kuwa mfuasi wa Kristo, matendo yake ya kila siku, matendo ya kusikiliza vizuri watu, kupokea vizuri watu katika utumishi, kuwa tayari kusaidia kila wakati anaitwa kusaidia. Matendo yake ya kila siku yatampa nafasi ya kuonyesha Ukristo wake, na watu wenyewe katika maisha ya mtu wataweza kusema huyo ni Mkristo, huyo ni mfuasi wa Yesu. Tunaona anatuonyesha kwa njia ya matendo yake na maisha yake. Na kitu kama hiki inajenga jamii, kuwa na mfano, kuwa na watu ambao wanamwonyesha mwenzake njia ya kuwa Mkristo. Na kama kwa pamoja tunaweza kuonyesha kwamba kuwa watu wa maisha ya kuwa ufuasi wa Yesu, kuna maisha yao inaonyesha ufuasi. Hapa tunajenga jamii yenye upendo. Lakini kuna sehemu nyingine vile vile ya shuhuda. Sio mtu binafsi tu anayeweza kuwa shuhuda. Kuna jamii vile vile nzima inaalikwa kuonyesha Ukristo huu.
Jamii katika namna ya kujipanga, katika namna ya kutengeneza sera, katika namna ya kutengeneza sheria, katika namna ya kupanga msaada kwa wote, katika namna ya kujenga sera ya elimu, sera ya afya. Mambo haya vile vile tunaalikwa kuonyesha upendo wa Mungu katika mambo kama haya. Na sio rahisi kuelewa moja kwa moja kwamba kama taasisi, kama jamii, tunahitaji kuonyesha na kufundisha na kutangaza mafundisho ya Yesu. Labda kuna namna mbalimbali ya kueleza, lakini mfano moja ni kama bima. Nafikiri wote tumesoma, tunajaribu kujenga bima, namna ya kuhakikisha kila mmoja anaingia katika bima au namna ya kusaidiana. Na watu mwanzoni walikosa kuelewa moja kwa moja umuhimu ya bima. Walisema sina pesa, siwezi na hatuna uwezo. Lakini pole pole watu wameanza kuelewa kwamba bima ni kitu kizuri. Bima ni kitu ambacho inaweza kutusaidia katika matatizo. Vile vile tumeshaona sasa watu wengi wanapenda bima, lakini sio wote wanaweza kupata, sio wote wanaoweza kulipa ile ada na kadhalika. Na mpaka sasa nafikiri tumefika hali ya kuwa na watu 15 tu asilimia wanao uwezo ya kuwa na bima. Kwa hiyo bado kuna watu wengi hawajapata nafasi hiyo. Hapa tunaona motisha ya kusaidiana, watu wameanza kuelewa, lakini utaalamu ya kutafuta njia ya kumwezesha kila mmoja katika Tanzania bado hatujaanza kupanga vizuri mambo yetu. Na hapa wataalam na wasomi wanaalikwa kutafuta njia ya kitu kizuri kama bima kuweza kufika kwa watu wote, na sio kitu ambacho tunaweza kujibu kwa urahisi. Lazima kutafuta katika utaalamu namna ya kuhakikisha tunajenga kitu ambacho itaendelea kusaidia watu na sio kuanguka katika madeni na matatizo mengine.